Ashraf, tunaweza tukasema hili ni pigo kukosekana kwa Bacca, Depu, kina Edmund John, kina Boka, ni pigo kwa Yanga kuelekea mechi na TRA United.
Hapana. Haliwezi kuwa pigo kwa sababu Yanga ina squad, wanao wachezaji wengine ambao wana huo ubora wa kwenda kucompete.
Yanga wana kikosi kipana.
Sijasema wana kikosi kipana.
Naam.
Lakini wanaenda kucheza na TRA ambayo TRA ni timu ya pili. Sawa. Tungekuwa tunazungumza Yanga anaenda kucheza na National Ahly hapa au Mamelodi, mjadala kidogo ungekuwa tofauti.
Ni kweli.
Tungesema anaenda kustruggle kwenye hiyo mechi. Lakini una kwenye center back Mwamnyeto atacheza, Asinki atacheza, si ndio?
Na Sinki yupo. Ya.
Mwenda tarajia kumuona pale. Nilimuona Kibwana alicheza kuna mechi fulani hivi manake karudi, lakini pia yao pia naye anaonekana yuko vizuri. Mohamed Hussein yuko pale, you understand? Kwa hiyo bado ni wachezaji ambao wanaweza kwenda kucompete na TRA na wakakupa kilichokuwa bora.
Unajua juzi sikutaka kufanya ule mjadala wa Yanga wana kikosi chembamba ama kipana. Kwa picha ya kawaida tu, Jobu hayupo, Bacca hayupo, lakini kwenye mabeki wakati kuna uhaba.
Yuko Mwamnyeto, Frank Asink.
Wako wawili, Mwamnyeto na Asinki.
Ubora wao hawana ubora,
Bora sana, watacheza vizuri.
Wanao ubora.
basi wana upana pale kwenye eneo hilo la mabeki wakati.
Twende. Twende.
Twende kushoto, Boka hayupo, Zimbwe yupo.
Boka yupo, Zimbwe yupo.
Twende kulia, Yao hayupo, Izra yupo, amepona.
No, yao yupo, amepona. Achezi tu.
Izra yupo. Nani huyu mwingine huyu?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari yupo. Hakuna upana hapo?
Sasa unajua kuna vitu viwili.
Na tena Kibwana Shomari anaweza kucheza hata kushoto pia.
Ngoja, ngoja. Sasa Mkai kusema hivyo basi maana yake kila timu hapa ina upana kwa sababu wana wachezaji 30.
Hakuna upana? Ndio.
Sawa, tunazungumzia ubora wa wachezaji ambao wanaanza na wale ambao wanakuja kuingia pale. Ubora kuna uwiano, you understand? Ndio kitu ambacho tunakizungumza, lakini ukizungumza tu kuwa na squad, kila timu na wachezaji takriban 30. Lakini kuna wale ambao wanaanza ambao wana huo ubora mkubwa. Wewe nikuulize swali. Kikosi ambacho umekitaja hapo sasa hivi iko cha pili iko. Wachezaji wote wakiwa wako fit, timamu wale wa Yanga wale wote wako fit. Yanga anaenda kucheza na National Ahly, mechi muhimu ya finali. Wanaanza unawazungumzia?
Sasa Ashrafu, mimi najua umemuuliza Mkai, lakini ngoja nimsaidie kujibu.
Wanaanza. Kwa nini wasianze? Kwa nini? Ameuliza wanaanza hawaanzi? Jibu wanaanza. Kwani eneo la ushambuliaji Depu si anaumwa?
Unajua on
Dube si yupo?
No, tulikuwa tunazungumzia kuanzia huku nyuma, tulikuwa
paper,
Ndio.
hatujafika huku. Dube atacheza.
Ashrafu,
Ni imani tu ambayo tumeijenga, kwani Asinki sio bora?
ukweli ni kwamba Yanga wana kikosi kipana. Huo ndio ukweli. Na unajua
Mimi napingana na hilo.
Ubora kipana tunakubaliana ubora.
no, twende taratibu. Kwa mfano kama leo hii wangekuwa wanakwenda kucheza na Simba. Sawa. Alafu hawana Jobu, hawana Bacca, hawana au wengine sijui Depu. You have every right to be concerned. Sawa. Lakini Yanga wanayekwenda kucheza naye leo sio Simba, sio Azam, sio Ahli kama mfano aliyotoa Ashraf. Wanawakosa baadhi ya wachezaji. And yes, we agree kwamba wachezaji hawalingani kiwango, lakini unaposajiliwa Yanga, unaposajiliwa Simba, unaposajiliwa Azam, nimetaja hizo timu tatu specifically kwa sababu hizo ndio timu bora tulizonazo kwenye ligi yetu hapa. Kuna mchezaji ambaye anakaa bench Simba good enough kuanza TRA, na ndio maana leo hii TRA kuna mtu kama Chamou Karaboue, kuna mtu kama Valentin Nouma, kuna mtu kama Mzamiru Yassin. These guys were not starting.
Nkane.
Yes, Nkane. Hawa wachezaji wanne walikuwa sio regular starters kwenye timu zao za Simba na Yanga, lakini they are good enough players kuanza kwenye timu kama TRA.
Nakuwa nazungumzia vikosi vipana dhidi ya TRA.
Sasa si ndio mechi iliyoko?
Sasa kamanda, hilo Mkai nishamjibu, nimemwambia kwamba hakuna shida yoyote TRA kwenda kucheza na
Twende taratibu basi. Twende taratibu. Kwa hiyo as presently constructed na unaposajili wachezaji 30, we all know kwamba wale wachezaji hawawezi kulingana kiwango. Sawa? Kuna elite players, kuna squad players na kuna wengine ni rotational players wala hata sio squad players. Sawa? Lakini unapima uwezo wa hawa wachezaji dhidi ya opponent aliyeko mbele yao. Katika hali ya kawaida Yanga hawawezi kuwa na wasiwasi dhidi ya TRA kwa sababu eti hayuko Jobu, hayuko Bacca, na ndio maana Asinki alikuwepo. Sawa, knowing kwamba katika msimu wa mechi 30 kutakuwa kuna loss of form, kutakuwa kuna suspension, kutakuwa kuna injuries. Sawa.
Hivi vyote ndio vinamaanisha kwamba wewe kama kocha ukiwa na wachezaji wako 30, changa karata zako vizuri, ujue jinsi ya kuwatumia, kwa sababu pia kama ikitokea siku umekosa matokeo kwa sababu mchezaji fulani hakuwepo, ndio ushindani wenyewe
Yeah. Huyu ni Mabruk Tiger anasema Yanga wana kikosi kipana.
wa mchezo.
Unakubaliana naye, si ndio Evans?
Hapana.
Kwa nini mnakataa?
Si wana wachezaji wengi
Naweza nikaongea.
Tunazungumza ubora.
Unakuja kuongea.
Yaani tunazungumza ni ubora wa kikosi wa wachezaji unawiana, na ndo maana kuna mechi, kuna baadhi ya watu wakiwa hawapo kelele zinakuwa nyingi.
Ubora gani wewe unaotaka?
Yaani kuna watu ukiwaona uwanjani, tunazungumza hapa juzi, subiri
Kwani Boka na Zimbwe viwango vyao havika Naam.
po kwenye mechi iliyopita si aliingia Mwanengo, nini kilitokea?
Naam. Sasa si wewe chaguo la tatu.
Si tunaelewana?
Chaguo la tatu vipi sisi mchezaji wa Yanga huyo?
Ndio.
Ndio hicho kinachozungumzwa,
Depu, Dube, Mwanengo.
ubora wa kikosi.
Depu hayupo.
Okay.
Dube yupo na Mwanengo.
Okay. Hapo hapo sorry.
Kwa mfano ukiniambia Simba
Sorry. Mkai, hapo hapo sorry, hapo hapo Yanga. Unakumbuka kipindi ambacho alikuwa Mayele na Msonda afu Clement Mzize akalaizi?
Ya.
Alikuwa chaguo la ngapi huyo?
La tatu.
La tatu. Lakini ilifika hatua akawa anamuovertake Msonda, yeye anacheza na Mayele, si ndio? Maana yake ilikuwa ni kwamba kwenye timu yao kulikuwa na sio maamuzi kwa sababu no.
Ilikuwa ni maamuzi tu ya kocha, sio kwamba Musonda alikuwa ni mbovu kiasi hicho.
Maana yake ni kwamba kuanzia chaguo la kwanza, la pili mpaka la tatu wote wakiwa wanaingia walikuwa wanakupa kitu kilichokuwa bora. Sawa? Huyu Mwanengo ambao unasema ni chaguo la tatu, si ndio? Huo bora wa kumwamini moja kwa moja kwamba sasa hivi unaweza kumpeleka hapa akakupa kilichokuwa bora, bado ndo anatafuta ku make statement.
Ni kama Simba na Mwangosi.
Unajua
Hiyo ndio hiyo tunazungumzia hiyo kwamba
Sasa tunaizungumzia Yanga, tusihame sawa.
Mkai,
Karibu haya Magunga.
timu zetu zote kubwa zina wachezaji wengi,
Kwenye zina
lakini yani zina idadi ya wachezaji wengi, lakini hawana vikosi vipana kimatumizi. Young Africans wanaposajili kuelekea kwenye msimu husika mashindano, haifikirii TRA peke yake, wanafikiria idadi ya mashindano ambayo wanaenda kushiriki.
Ya sahi.
Watataja ligi za ndani pamoja na ligi za nje ikiwemo shirikisho au Champions League. Kwa unapoenda kutafuta wachezaji, lazima ulete wachezaji ambao watakupa majawabu katika mazingira tofauti tofauti kulingana na mashindano unaenda kushiriki.
Ehe, hapo hapo ndio nimeuliza hapa kwenye eneo la center back. Kuna uhaba, hakuna uhaba?
Hakuna uhaba.
Sasa mimi subiri basi nikujibu.
Jibu hapo.
hakuna uhaba.
Jibu langu siwezi kujibu kuna uhaba au kuna uhaba. Nataka nikupe maelezo unielewe vizuri. Nimewahi kuzungumza hapa. Young Africans wana wachezaji wengi ambao wanaweza kukupa majawabu yanayofanana.
Majawabu yanafanana ni yapi hayo?
Mfano, kuna siku nilitoa hapa mfano, sawa?
Ndio.
Nikasema hivi, ukiangalia labda safu ya kiungo cha Young Africans, unanielewa? Mimi ni idara ambayo nikiangalia hivi na binafsi tunaona inahitaji maboresho. Na nikasema hivi, ligi yetu ya ndani haiwezi kuwauliza maswali Young Africans ya kutosha.
Umehama, umekimbia kwenye kiungo na nimekuuliza kwenye eneo la beki wa kati.
Hata kwenye eneo la mabeki wa kati, sawa, una Frank Assinki, una Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna mechi, nisikilize basi nakujibu.
Hawana sifa tofauti hawa? Ndio.
Yanga anaweza kucheza mechi 20. Sawa. Na hizi team averages, sijui Coast, sijui nani, lakini mwalimu ana stick na Bacca na pamoja na Job. Ushajiuliza kwa nini?
Ni maamuzi ya mwalimu tu. Na siku zote tunasema kwamba eneo la mabeki wakati huwa halipanguliwi kirahisi rahisi.
Ni kwa sababu wanatoa kitu. Ni kwa sababu wanatoa pia kitu bora zaidi.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.